Kazi ya Mungu haikosolewi, ndiyo maneno yake Eliud Wekesa maarufu kama Yesu wa Tongaren.
Kuliwa akili, mimi Yesu niko sawa, maana ni kazi ya Mungu ninayoitenda. Kukakuliwa jinsi wamenena, hakuna shida, maana nimesema kazi ya Mungu haikosolewi.
Ikiwa ni siku ya pili awamu ya kwanza, Eliud Wekesa maarufu kama Yesu wa Tongaren ajikuta tena mikononi mwa polisi. Wakati huu akipelekwa na baadhi ya wafungwa walioko kizimbani, huenda ndoto yao ikatimia iwapo Yesu wa Tongaren atahukumiwa na kisha wote kupokelewa na mbingu iwapo Yesu atatoka mahakamani na kuingia paradiso.
Huo ndio ukweli naonena, na sitawacha kunena huo ukweli. Mimi ni Yesu na nitahubiri Injili vile Mungu alinituma, na nitatenda kazi yake Papa Mungu jinsi Mungu alivyoniita, na sitarudi nyuma.
Aidha, kamanda wa polisi wa Bungoma Francis Coley amesema kuwa nia yake si kuingilia makanisa ila ni kutekeleza mujibu wa sheria humo nchini.
After analysis of the statement is what will guide the police action and also the office of the prosecutor at least need to present before court. And if there is anything tangible, then we have nothing to do with our brother here. Ours is actually to give feedback to members of the public who feel that there is need to audit churches in terms of the costs involved in it. If it is actually within the law, and if it's not, the law can also guide. The intentions of government is not actually to get rid of churches. It is actually to be able to guide churches on how to be within the rule of law or within the limits of the law.
Yesu wa Tongaren hakuwa peke yake ila aliandamana na mkewe maarufu kama Nabii.
Mimi natarajia tu mema, kwa maana yote ni kazi yake Baba Mungu, jinsi alivyopanga tuingie mahali hapa. Sasa yote kwake Mungu inawezekana. Tumefika saa hizi na tena kutoka ni Roho Mungu mwenyewe ndiye atakayechagua saa. Wakili ni Baba Mungu mwenyewe, kwa maana sisi wote jinsi tulivyo hapa wote, sisi wote ni kazi ya Baba Mungu.
Ni safari iliyowashirikisha Wekesa na wafuasi wake, ila hatukumwona Petero aliyekuwa tayari kumkana Yesu. Labda anasubiri afikishwe mahakamani Herode kupitia kwa Pilato. Aidha, mbivu na mbichi itabainika hapo kesho iwapo atafikishwa kizimbani kwa madai ya kuendesha kanisa bila kufuata kanuni. Sunny Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.